Shughuli ya kuaga mwili wa hayati Edward Lowassa imefanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa akiwemo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Rais mstaafu Jakaya Kikwete na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Dr. Philip Mpango akimzungumzia hayati Lowassa amesema alitumia vyema karama aliyopewa na Mwenyezi Mungu katika kuwatumikia wananchi na kuitaka jamii kuishi maisha yake kwa vitendo. Aidha, Dr. Mpango akizungumzia alama alizoweka hayati Edward Lowassa kwa taifa la Tanzania ni pamoja na kuweka vipaumbele katika masuala ya elimu kwa kujenga Chuo Kikuu cha Dodoma na kuanzisha shule za sekondari katika kila kata.
Inatupasa kuiga mfano wake wa kutetea maslahi ya taifa katika utumishi wetu. Alipopewa dhamana ya waziri wa maji, kama tulivyoambiwa na watu mbalimbali hapa, aliweka juhudi kubwa kubuni miradi mikubwa ya maji ili yawafikie Watanzania wengi katika maeneo ya nchi yetu yenye uhaba wa maji. Kwa hiyo mradi ule wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda Shinyanga, Tabora na sasa umefika Singida kuelekea Dodoma, ni kazi dhahiri na alama aliyotuachia Mheshimiwa Lowassa.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akitoa salamu za pole kwa Wazanzibari amesema wakati wa uhai wa hayati Lowassa amejifunza mengi ikiwemo uzalendo, heshima na uwajibikaji.
Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa niaba ya wananchi wote wa Zanzibar, nachukua fursa hii kutoa salamu zetu za pole kwa wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kutokana na msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu. Kwa hakika wakati wa uhai wake mimi binafsi nilijifunza mengi kutoka kwake, yakiwemo uzalendo, uwajibikaji, ushirikiano na watu wa makundi mbalimbali na kuweka mbele maslahi ya nchi.
Pia viongozi mbalimbali wastaafu walipata fursa ya kutoa salamu zao za mwisho kwa hayati Lowassa na hapa wanaeleza.
Kubwa kwa maendeleo ya nchi yetu, na ameacha alama zitakazokumbukwa daima. Shukrani kubwa tunayoweza kuitoa kwake kwa sasa ni kumwombea kwa Mola aiweke roho yake mahala pema peponi.
Alikuwa ananivutia sana wakati tuko serikalini kwa utendaji wake wa kazi, kwa ushupavu wake na weledi wake.
Fred Edward Lowassa ni mtoto wa hayati Lowassa, amesema msiba huo ni wa taifa na amemshukuru Rais Samia kwa kuwa nao wakati wote.
Naomba sana kutoa shukrani za familia kutoka moyoni kwetu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme ukweli kutoka moyoni, kama isingekuwa Mama Samia Suluhu Hassan, baba yetu asingefika hata hiyo juzi. Mama Samia kwa familia yetu amekuwa ni ndugu, amekuwa ni mama mzazi, amekuwa ni mlezi wetu. Kwa kweli hatuna cha kumlipa.
Mwili wa hayati Edward Lowassa kesho unatarajiwa kuagwa katika kanisa la ushirika la KKKT Azania Front jijini Dar es Salaam. Saud Abdallah, ZBC, Dar.